Kampeni ya uogeshaji mifugo katika wilaya ya Busega ikiendelea katika kijiji cha Shigala na Ihaya Buyaga, ambapo wafugaji wanaelezea faida ya kuogesha mifugo.
Kipindi kile cha nyuma, mvua zikiwa nyingi, tulikuwa tunaingia gharama sana kuwatibu mifugo kwa kutumia sindano. Kwa maana hiyo kutibu ni gharama, afadhali ya kinga.
Mifugo walikuwa na kupe nyingi sana, lakini sasa hivi hatuoni kupe kwa ajili ya uogeshaji. Pili, magonjwa mengine ya kujirudia rudia hatuyaoni kwa ajili ya uogeshaji.
Faida moja ya josho hili kwa kweli tunanufaika sana sisi kama wafugaji. Ng'ombe wetu mpaka sasa wananawiri vizuri, hata ukawapeleka sokoni ina maana kwamba wanawini, naweza wakapata hela ya kutosha.
Mwakilishi wa afisa mfawidhi Wizara ya Mifugo na Uvuvi Kanda ya Ziwa, Anelita Bukenya, anaelezea dhima ya kampeni hii, huku afisa mifugo wilaya ya Busega Simeoni Jandwa anasema kupitia kampeni hii wanatarajia kuogesha mifugo zaidi ya 200,000.
Uogeshaji wa mifugo tunalenga kuzuia magonjwa yote yaenezwayo na kupe, mfano ugonjwa wa ndigana kali, ndigana baridi, babesiosis na anaplasmosis na magonjwa mengineyo. Na tunatambua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo basi, napenda kuhamasisha wafugaji wote wa wilaya ya Busega waweze kujitokeza kuleta mifugo yao kuogeshwa katika majosho yetu kwa kutumia dawa hizi ambazo zimetolewa na wizara kwa kushirikiana na kampuni ya Sevas.
Tunatarajia kuogesha jumla ya ng'ombe wapatao 130,000 na mbuzi 60,000 na kondoo 66,000 hivi. Kwa ujumla tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inatoa jitihada kubwa kwa kuhakikisha kwamba majosho yanafanya kazi.
Magonjwa yaenezwayo na kupe kama vile ndigana kali, ndigana baridi na ugonjwa wa kutupa mimba ndiyo yanayolengwa kudhibitiwa kupitia kampeni hii.